Karibu bibi yetu, karibu balozi mpya wa EFM nambari 1. Nadhani bidhaa zetu sasa limepata jambo. Jambo litaenda mjini linavyotakiwa kuwa sahihi. Balozi mpya wa EFM sasa jambo kwa nini lisiende mjini? Mikoani kote duniani, ulimwenguni, mpaka jela watu watasikia AB All Put. Changamka bibi, pole na saumu.
Kazi ninayo.
Chungu ya ngapi leo?
Hmm?
Chungu ya ngapi?
Ya tano.
Ah, kweli mwepesi. Uko single ndio maana umejibu haraka haraka.
Wewe siko single.
Ah, umeolewa?
Ah, we tafadhali.
Ah, ndio maana mwepesi. Balozi wetu mpya jamani.
Sawa jamani, habari zenu. Kwa majina naitwa Tunu Hassan Shenkome, ni mtangazaji namba 1 kwa upande wa wanawake kwenye vipindi vya michezo hapa Tanzania. Na ninapozungumzia namba 1, basi nimekuja kwenye kampuni pia namba 1. Kwa hiyo ndio maana AB,
Wanahabari wanakupenda.
yes, AB Finish Group of Companies.
Eh.
Yaani nimekuwa na furaha sana kuungana nao kwa sababu wanafanya vitu vikubwa sana na kila mmoja anafahamu kile ambacho anakifanya, na inakuwa ni kama mwendelezo kwa sisi ambao tunapata nafasi kuwa brand ambassadors, kuweza kuzungumzia bidhaa ambazo wanazitoa. Bidhaa ni nyingi sana ambazo wale ambao wanahusika na masuala ya ujenzi watakuwa wanafahamu. AB Finish Group of Companies wana bidhaa nyingi sana, wanashughulika na vitu vingi sana, lakini ukija kwenye masuala ya ujenzi, kwa wale ambao wanajenga watakuwa wanafahamu AB Wall Putty ni nini. Yaani kiukweli bidhaa zao ni bora sana. Ukiachilia mbali hiyo AB Wall Putty, wana AB Decor kwa wale ambao wanapenda mambo ya kupamba tena nyumba zao kama ni ofisi na vitu vingine.
Nini?
Lakini pia kuna AB Gypsum Powder ambayo pia ipo inatumika kwa mafundi, watakuwa wanaelewa AB Gypsum Powder ni nini, wanaelewa kabisa.
Wanaelewa, wanaelewa, wanaelewa. Huwezi kujenga bila vitu hivyo. Wanaelewa. Ujenge jela, ujenge choo lazima.
Lakini pia kuna AB White Cement kabisa.
Ujenge msikiti lazima.
Kwa hiyo hizo zote ni bidhaa ambazo AB Finish Group of Companies wanazitoa, na kwa sababu tayari nimeshakuwa brand ambassador, tutahakikisha
Balozi mpya huyo anatiririka kwenye kampuni. Twende kazi mama, ushachukua mshahara wako. Ushachukua mshahara wa miaka 2, usiletee mchezo, tiririka.
Aise.
Tiririka.
Sawa. Kwa hiyo tutahakikisha AB Finish Group of Companies inaendelea zaidi na zaidi, na tutaendelea kuizungumza kadri tunavyoweza popote pale ambako tutakuwepo. Kwa hiyo tukiingia site tutazungumza AB Finish Group of Companies. Tukienda kwa mawakala mbalimbali tutazungumza kuhusiana na AB Finish Group of Companies.
Hata msibani tunazungumza AB Finish.
Kokote pale.
Kaburi haiwezi kujengeka bila AB Finish.
Yes. Kwa hiyo ukiniona nimening'inia kwenye container huko na Dotto Magari usishangae.
Eh, harusini.
Yaani hapo tuko kazini na tunaizungumza AB Group of Companies.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wale mafundi ambao wanahusika na masuala ya ujenzi sasa hivi, lakini wenye nyumba, wale ambao wanatarajia kujenga, I say usijiulize mara mbili, jiunge na AB Finish Group of Companies
Yaani mafundi sisi rafiki zetu, jamaa zetu.
kabisa.
Yaani ni familia mafundi na sisi. Mtu yote anaojijua fundi ni familia ya AB Finish Company Limited.
Yes, ili tuende sawa.
All put.
Limited, yes.
Habari ya mjini.
Kwa hiyo kubwa ndiyo hilo. Mimi nina furaha sana kujiunga na familia hii na tutahakikisha kwamba tunafanya kila kitu ambacho kinawezekana kuendelea kuizungumza AB Finish Group of Companies.
Na baada ya masaa kadhaa siku mbili tutafutulisha, lakini msije leo. Tutafutulisha kwa wale waliofunga.